Moja kitu ambacho kimewaathiri watu wengi sana ni kwamba walizaliwa wakiwa na uwezo mkubwa wa maisha yao, lakini baada ya muda uwezo ule ulipotea. Taasisi ya anga ya Marekani ambayo inajishughulisha na mambo ya utafiti inajulikana sana kwa kuchukua watoto wadogo wakiwa na umri mdogo sana na kuanza kuwafundisha ili waweze kuja kuwa wanaanga hodari, kwa sababu inaonekana kuna umri fulani wakishapita wanakuwa wameshaharibikiwa sana. Sasa taasisi hii ilifanya utafiti mwaka fulani na ikamkabidhi dokta mmoja anaitwa Dr. George Land pamoja na Beth German, na wakaamua kuwachukua watoto 1600 wakajaribu kuwachunguza katika umri wao, na kitu kubwa walichokuwa wanajaribu kuangalia ni wakati gani watoto wanapoteza uwezo wao mkubwa wa kufikiri ambao wanakuwa wamezaliwa nao. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba walipochukua watoto wa miaka 5 wakajaribu kuwachunguza kuona wana uwezo kiasi gani na kile tunaita genius nature, ni wangapi kati yao ni genius katika wale watoto. Ikagundulika 98% ya wale watoto ni magenius. Kwa maneno mengine, katika kila watoto ambao walikuwa 10, watoto 9.8 tungeweza kusema hivyo, walikuwa ni magenius. Kwa hiyo wakawafuatilia, wakajaribu kuangalia walipofikisha miaka 10. Walipofikisha miaka 10 wakagundua kwamba magenius wamepungua, wamebakia 68% tu katika wale watoto ambao walianza nao. Na wakawafuatilia zaidi, walipofikisha miaka 15 wakabaki watoto 12 tu, 12% ya watoto ndio wakabaki kwa magenius. Kwa hiyo utafiti huu ambao ulifanyika na Dr. George Land ikathibitisha kwamba watoto wanazaliwa wakiwa magenius, lakini wanapoteza ugenius wao, wanapoteza uwezo wao kadiri wanavyoendelea kukua. Na kuna fakta mbalimbali ambazo waliziainisha, lakini wazazi wanahusisha nafasi kubwa sana katika kuwa uwezo wa mtoto, walimu wanahusika sana katika kuwa uwezo wa mtoto, marafiki wa mtoto pia wanahusika kwa kiwango kubwa katika kuwa uwezo wa mtoto, lakini pia majirani na watu mbalimbali ambao wanamzunguka mtoto. Sasa kuna mambo matano ambayo yanaua uwezo wa mtoto yote. Na inawezekana hata wewe leo ulipo, hii imeathiri sana katika maisha yako, na usiruhusu kitu kitokee kwa mtoto wako au mtoto wa mdogo wako. Kwa nataka tuangalie mambo haya ili tuanze kuyaepuka na kuyakabili katika maisha ya mtoto, tuweze kulinda uwezo wa mtoto. Na wewe pia kama umeathirika nayo, pengine utajua namna ambavyo unaweza ukafanya, na nitakufundisha kitu gani ukifanya. Sasa jambo la kwanza ambalo limeathiri na linaua uwezo wa mtoto tunaita negative comparison, kuwalinganisha watoto. Mara nyingi sana tunapotaka kumpa motisha mtoto huwa tunamlinganisha na watu wengine. Kwa mfano, mtoto amerudi na matokeo yake kutoka shule, unaanza kumwambia mbona mwenzako amepata 98, wewe hujapata 98, wewe umepata 60, wewe sio mtoto mzuri, au wewe haujafanya vizuri kama mtoto mwingine, au fulani amependeza kuliko wewe. Sasa tunapolinganisha, wakati mwingine tunafikiri tunawatia moyo, lakini tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba unapomfanyia mtoto ulinganifu au comparison, unaua hali yake ya kujithamini. Tunasema unaua ile self value au self worthy. Huo mtoto tangu akiwa katika umri huu, unapoanza kumfananisha, unaanza kumuonyesha, ni kama unamwambia indirect, kutokuwa moja kwa moja, lakini unamwambia kwamba wewe sio muhimu kama mtu mwingine, wewe haufanyi vizuri kama mtu mwingine. Kwa ile hali inaanza kumfanya mtoto tangu akiwa mdogo aanze kujidharau, aone watu wengine ni bora kuliko yeye. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinaua sana uwezo wa watoto katika maisha yao. Kitu cha pili ambacho kinaua uwezo wa watoto katika maisha yao tunasema unapowaadhibu kwa kila kosa wanalofanya, punishing them for every mistake. Kuna watu wengine ni wakali, wazazi wengine ni wakali, au hata walimu ni wakali. Kila mtoto anapofanya kitu unamwadhibu, kila anapofanya kitu unamwadhibu. Sasa tunasema sio kila kosa la mtoto linapaswa adhibiwe, na lazima ujue kwamba katika umri wa mtoto kuna makosa mengi atayafanya kwa sababu ya umri wake, kwa sababu bado uwezo wake kufanya maamuzi sio mkubwa. Sasa unapomwadhibu mtoto kwa kila kosa analolifanya, kuna madhara matatu yanamtokea. Jambo la kwanza ni kwamba atakapokuwa mkubwa anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi. Kila wakati anakuwa anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu inamwambia kile utakachofanya utakuja kuadhibiwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakuwa mkubwa lakini anaogopa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna vitu tunashughulika navyo sasa hivi watu wazima ni kwa sababu tangu wakiwa watoto wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu. Lakini cha pili, wanakuwa ni watu ambao hawawezi kujihatarisha, hawawezi kutake risk. Kwa kama ni kwenye biashara, kama ni kufanya vitu fulani fulani, hawawezi kuchukua risk katika maisha yao kwa sababu wanakuwa wana hofu ndani yao ambayo wamejenga. Na jambo la tatu tunasema wanakuwa sio wajasiri, wanapunguza kabisa kitu tunaita confidence. Ile confidence ndani yao inakufa kabisa katika maisha yao. Wanakuwa hawawezi kuongea mbele za watu, hawawezi kufanya vitu fulani fulani kwa sababu tu walikuwa kila wanachofanya wanaadhibiwa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha pili ambacho kinaua kabisa uwezo wa watoto. Jambo la tatu ambalo linaua uwezo wa watoto tunasema ni kuwachagulia ndoto zao, choosing their dream.
Kuna wazazi wengi sana ambao walishindwa kutimiza ndoto fulani katika maisha yao. Unakuta wanataka zile ndoto sasa waanze kuishi watoto wao. Kuna watu walikuwa unakuta waliona mtu fulani labda kwenye professional fulani, kwenye taaluma fulani ya kufanikiwa au kitu kibaya kilimtokea, ile kumbukumbu bado wanayo wazazi, wanamlazimisha mtoto naye aiepuke tu kwa sababu ilimdhuru mtu fulani. Sasa tunasema unapowachagulia watoto ndoto, unawasababisha waishi maisha yao yote wakiwa hawana furaha. Kuna watu wengi sana hata inawezekana wewe unaniangalia leo, taaluma ulionayo pengine sio kitu ambacho ulikuwa unakipenda, ni kwa sababu baba alishindwa kuwa daktari na ndoto yake akataka kuifanikisha kupitia wewe, amekufanya wewe kuwa daktari. Kwa hiyo tunasema kuna watu wengi wanaua uwezo. Kumbuka kila mtoto anapozaliwa anakuwa na ujinius wa aina fulani katika eneo fulani la maisha yake. Kwa hiyo tunasema kazi ya mzazi, kazi ya mlezi, kazi ya mwalimu sio kumchagulia mtoto ndoto, ni kumuongoza mtoto afanye maamuzi sahihi katika maisha. Kwa hiyo epuka, kwa sababu unaweza ukamtengenezea mtoto majuto katika maisha yake na kutokufanikiwa moja kwa moja kwa sababu tu ya kumchagulia kitu ambacho hapendi kukifanya na hajazaliwa kukifanya. Jambo la nne ambalo linaua sana ndoto za watoto au uwezo wa watoto, tunasema kuna kitu kinaitwa blind obedience au utii usiokuwa na maelezo. Unakuta kuna wazazi ambao ni wakali sana au walimu ambao ni wakali sana, hawampi mtoto fursa ya kujieleza. Unachotakiwa kujua ni kwamba namna bora ya kujenga uwezo wa mtoto wako kujiamini, kujitambua na kufanya maamuzi ni kumpa fursa pia za kujieleza. Kwa hiyo usio unamlazimisha tu kila wakati atii, unaambia nimeshasema fanya, nimeshasema fanya. Hapana, mpe fursa ya kujieleza. Akifanya kosa, mpe pia fursa ya kujieleza. Kwa nini umefanya hivi? Kuna wakati mwingine mtoto anaweza akakwambia kitu ambacho ukashindwa kuelewa kabisa, ukasema kumbe nilikuwa namwadhibu bure tu, kumbe alikuwa na fikra tofauti, kwa sababu ana mtazamo tofauti na uwezo tofauti wa kufikiri. Kwa hiyo tunasema blind obedience. Sasa unapokuwa unamlazimisha mtoto kutii bila yeye mwenyewe kuwa na wakati wa kujieleza au kuwa na wakati wa kumsikiliza, tunasema cha kwanza ni kwamba anajifeel kwamba yuko powerless, anajiona kwamba hana nguvu. Kwa hiyo tangu akiwa mdogo anaanza kuamini kwamba hakuna kitu mimi naweza nikafanya, watu hawezi kunisikiliza mimi kwa sababu sipiwi, kama mama yangu anipi nafasi ya kunisikiliza, kama baba yangu anisikilize, kama mjomba wangu anisikilize, kama mtu fulani anisikilize, hakutakuwa na mtu atakayekuwa anaweza kunisikiliza. Kwa hata ukimwambia ongee mbele za watu hataweza, kwa sababu anaamini hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza. Lakini kingine ni kwamba wanageuka, wanakuwa tunasema wanakuwa passive. Anakuwa anaamua tu kutokufanya kitu. Kwa hiyo hawezi kujitetea. Kuna wakati hata akiwa unamuonea hatasema. Hata ukiwa unamchapa kwa sababu ambayo sio ya kweli hatasema, kwa sababu anaamini kwamba mimi sisikilizwi. Matokeo yake nini? Akienda kazini kwenye vikao hawezi kuongea, akionewa kazini anaambiwa kitu, anaandikiwa barua kwa kosa ambayo hajafanya, hawezi kujitetea, anakuwa passive katika kile kitu ambacho anakifanya. Lakini hiki unachotakiwa kujua ni kwamba unapomlazimisha mtoto kutii, unamharibu kabisa katika uwezo wake. Jambo ambalo unatakiwa uzingatie. Kuna wale wazazi ambao unakuta mtoto akimuuliza, kwa nini umefanya hivi? Mtoto akianza tu kuongea anasema naongea na wewe unaongea. Akinyamaza kimya anasema mimi naongea phone nijibu. Mpe mtoto nafasi aweze kujieleza pia ili umjengee ujasiri. Jambo la mwisho ambalo linaua sana uwezo wa watoto katika maisha yao, tunasema ni kuambia kwamba vitu haviwezekani. Hata kama huna pesa, usimzoeshe mtoto wako kumwambia hii haiwezekani. Usizoeshe kumwambia hatuna pesa. Usimwambie mtoto wako sisi ni maskini. Maneno hayo yanamjenga na ataamini hivyo katika maisha yake. Mjenge mtoto wako katika kujiamini. Mwambie maneno ya kuweza, mwambie maneno ya kwamba inawezekana, inawezekana, kwa sababu ndivyo unavyojenga imani yako. Kama kitu umekishindwa, usimwambie mtoto wako haiwezekani, yeye anaweza kuja kukifanya. Kwa hiyo usizoee kumwambia mtoto haiwezekani au hatuna, sisi ni maskini. Hapana, usimwambie hayo maneno, unaua uwezo wake. Mfidi mtoto wako na maneno ya kumuonyesha kwamba unaweza, utafanikiwa. Mwekee maneno ya namna hiyo. Niandikie hapa kwenye comment chini, ningependa kusikia kutoka kwako. Je, katika mambo matano ambayo yanaua uwezo wa mtoto, je, kuna jambo lolote ambalo wewe limekuathiri katika maisha yako? Na pengine nitakuwa na namna ya kukusaidia kukufuatilia zaidi. Pengine ukiwa mdogo kuna vitu kati ya hivi vimekutokea kwenye maisha yako ambavyo vimeua uwezo wako. Niandikie hapo chini na mimi nitakufuatilia nione namna bora zaidi ya kukusaidia. See you at the top.